Na mtazamaji wa Tumaini Television na mtazamaji wa Maisha Clinic, karibu tena katika kipindi chetu ambapo tunakutana hapa kujadili mambo mbalimbali yanayohusu maisha ambayo yanamzunguka mwanadamu na kazi zake zote za maisha. Karibu sana maishani mwana maisha, na hapa tupo kwa ajili ya kuelimishana, kujuzana, kufundishana, pia kushauriana namna gani ambavyo tunaweza tukayaendesha maisha yetu, lakini pia changamoto ambazo zinatukabili kama sisi wanadamu pia inakuwa sehemu ya sisi kupata suluhisho sahihi. Na leo kama kawaida niko na mwanasaikolojia wangu, mwanachama hai kabisa, mimi napenda kumuita hivyo, wa chama cha wanasaikolojia nchini Tanzania TAPA, yuko hapa kuhakikisha basi masuala yote yanakaa vyema. Jina langu ni Innocent John, ukipenda niite Ivo, utakuwa hujakosea sana, majina ambayo nimepewa na wazazi wangu. Innocent John, popote pale napatikana, pia katika mitandao yangu ya kijamii utanipata huko, lakini pia mambo yanaweza yakaenda vizuri. Lakini kipindi pia cha Maisha Clinic unaweza ukapata pia katika mitandao yetu ya kijamii ukiwepo huko YouTube, endapo utakikosa katika kwa siku ya Jumanne kama leo hii na marudio yako ukayakosa, lakini katika mitandao yetu ya kijamii ipo, inapatikana katika YouTube ya Tumaini Television. Niko na Gilbert Apolinari na saikolojia ambaye leo tutaenda kujadili namna ya kutengeneza tabia kwa mtoto. Ndio mada ambayo tuko nayo kwa siku ya hii leo. Unawezaje kutengeneza tabia ya mtoto wako, namna ambavyo mtoto wako ungependa awe, ili mwisho wa siku awe na tabia njema katika jamii inayomzunguka na yeye maisha yake kwa ujumla. Karibu sana ndugu yangu katika kipindi, tunasema karibu sana maishani. Na wiki hii kwa Wakristo ni wiki ambayo wapo katika juma la Juma Kuu, tunasema hivyo. Kwa hiyo naamini mambo yote yanakwenda vizuri.
Naam, asante sana.
Karibu sana ndugu yangu. Mambo yanaendaje huko mtaani?
Mambo ni mazuri.
Hali ikoje?
Huko mtaani Mungu ni mwema.
Pilika pilika
At least tumekutana tena.
eti eh?
Ya, tunamshukuru Mungu kwamba tunakutana. Kwa hiyo kukutana huku kunaashiria kwamba kuna uzima, kuna afya ya kutosha.
Na tumshukuru Mungu kwa yote na kila jema ambalo anatujalia kiukweli.
Hakika.
Wiki iliyopita tulijadiliana kuhusiana na umuhimu wa afya bora kwa mama mjamzito, na tumeona mapokeo yamekuwa makubwa, maswali yamekuwa mengi pia kwa watu wakiuliza hapa na pale, lakini moja ya swali ambalo lilitoka kwa mdau mmoja aliuliza hivi, mama mjamzito anaweza akafunga masaa 12?
Naam. Mm. Mm.
Yaani kabla tujaenda kwenye mada yetu tujaribu kulizungumzia hilo.
Mm. Okay. Mama mjamzito anapaswa kujua kwamba yeye anaweza akaona kuna uhitaji huo, lakini akumbuke kwamba kuna kiumbe ambacho kiko tumboni mwake. Kwa maana hiyo akiona yeye anaweza kufanya hivyo, basi ni vizuri akafikiria kiumbe ambacho kiko tumboni. Kwa hiyo nafikiri si vizuri sana mama mjamzito kufunga. Kwa sababu hii hali inatokea kwa muda fulani, sio kila mwaka, kila itakapofika labda mwezi kama huu basi mama atakuwa mjamzito, basi anaweza akafanya kwa wakati mwingine au akafanya malipizi kwa kipindi kingine ambacho inaweza kikawa kizuri ukilinganisha na hiki hapa, kwa sababu hatuangalii yeye peke yake, lakini tunaangalia afya yule mtoto.
Na hili swali limekuja kwa sababu katika kipindi ambacho tupo katika mfungo wa Kwaresma, lakini pia kwa ndugu zetu Waislamu wapo katika mfungo wa Kwaresma. Ndio maana aliuliza itakuwa sahihi kwa mama mjamzito kufunga masaa 12?
Mm.
Kwa maelezo yako basi naamini kila kitu kiko sawa, kwamba mama mjamzito inabidi anapojiangalia yeye inabidi ajitazame pia na kiumbe ambacho kipo tumboni mwake.
Mm. Naam. Mm.
Turejee sasa katika mada yetu ya siku hii ya leo ambapo tunazungumza namna ya kutengeneza tabia kwa mtoto.
Mm.
Kwanza tukianza na tabia yenyewe kama tabia.
Na leo ni kushukuru. Mada hii ni nzuri na uzuri wake ni kwamba tunapita katika kipindi ambacho jamii sasa inabadilika. Tabia za watoto, malezi kwa ujumla yanakuwa ni changamoto, na kwa maana hiyo kuwa na mada hii ni mahususi kabisa kwamba wazazi au watazamaji kwa ujumla wanapaswa kupata hii elimu ili wasaidie jinsi ya kuwapeleka watoto katika mienendo ambayo inafaa katika jamii yetu, katika taifa letu kwa ujumla.
Kabisa.
Naam, sasa tunaposema tabia, tabia tunasema ni jumla ya matendo yote ambayo mtoto anayafanya. Sasa haya matendo ambayo anayafanya mtoto yanaweza yakaangaliwa kwa namna tatu. Ili tuiseme hiyo ni tabia, lazima tuzingatie mambo matatu. Cha kwanza, lazima tuwe tunayaona yale matendo, tuwe tunayaona, ya kwanza hiyo. Lakini sifa ya pili, tukishayaona lazima yawe na hali ya kujirudia rudia. Matendo hayo yawe na yanajirudia, lakini pia yawe yanaweza yakapimwa sawa sawa, yanaweza yakapimwa.
Kishayaona hali ya kujirudia.
Kwa hiyo yakiwa na hizi sifa tatu, tunasema sasa hii ni tabia, kwa sababu hatuwezi tukaona tu kwamba mtu amefanya tendo la aina fulani then tukasema kwamba hii ni tabia ya huyu mtoto au hii ni tabia ya mtu fulani. Hapana, hatuwezi tukasema hivyo. Kwa hiyo ili tuseme ni tabia, lazima tuwe na kiwango fulani kinachojirudia rudia, na ndio hapo sasa tunaweza tukapima hata tukapima kwa mfano tunapozungumza habari ya labda mtoto anasalimia, si ndio? Tunaweza tukapima idadi ya maneno, si ndio?
Sawa.
Na namna inavyojirudia rudia, sawa sawa. Tukisema kwamba mtoto anafanya mazoezi, tunaweza tukapima kama anakimbia, tunaweza tukapima kwa muda kwamba anakimbia kwa muda gani, si ndio?
Anakimbia kwa muda gani?
Tukapima kwa muda gani na anakwenda kwa mara ngapi, inajirudia rudia, sawa sawa. Kwa hiyo tunayaona yanajirudia, lakini pia tunaweza tukapima. Ikiwa na tabia, ikiwa na component hizo tatu, tunasema hiyo ni tabia.
Ni tabia.
Naam,
Ikiwa anajirudia rudia, hiyo tunasema ni tabia moja kwa moja.
ni tabia ya
Pengine mtu anaweza akawa anafanya kitu labda kikifanya mara moja, anakuja kukifanya tena labda baada ya muda fulani, labda alikifanya mwezi wa kwanza, tukaja tukakiona tena kwa muda wa baada ya miezi 6. Hiyo tunaweza tukasema nayo ni tabia
Anyway, tunaweza tukasema ni tabia, itategemeana na program ya hilo tendo linalofanyika. Kwa mfano mtoto yuko shuleni, si ndio?
iliyofanyika.
Yuko shuleni, tunajua mitihani hawafanyi kila siku, si ndio? Kwa atafanya labda mwezi huu, mwezi unaofuata, au baada ya miezi mitatu, baada ya miezi mitatu tena atafanya. Kwa hiyo hii ni tabia. Sasa tunasema kwamba shule hii, shule ile inawafanyisha watoto kwa muda fulani. Kwa hiyo hatuwezi tukasicha kusema ni tabia kwa sababu ndio program, lakini ikija hatua ya kwamba mtu anafanya tendo halafu analiacha ambapo kulikuwa na ulazima ya kulirudia, hapo sasa hiyo inakuwa ni kitu kingine, sio tabia.
Kuna jambo moja ambapo mimi nahitaji kwanza kufahamu na nitakuja nikwambie kwa sababu gani nimekuuliza hili swali.
Naam. Naam.
Hivi mtoto tunavyomuita mtoto anatakiwa awe na mwisho umri wa miaka mingapi ndio tunamuita mtoto?
Sasa hapo tuna contradiction kidogo, itategemea tuna utafsiri umri kwa kuangalia wapi. Sawa sawa. Tukiangalia sheria ya mtoto au tukisema kwa mujibu wa sheria tunasema ni mtu yoyote ambaye ana umri chini ya miaka 18.
18.
Kwa hiyo 17 kushuka chini, huyu tunamhesabu ni mtoto.
Huyo ni mtoto.
Sawa sawa, kwa mujibu wa sheria.
Hapo ni kwa mujibu wa sheria.
Lakini tukienda kwenye sheria ya ndoa, sheria ya ndoa inamtafsiri mtoto kwamba mtoto wa kike anaweza akaolewa akiwa na miaka 14, 14, 15, sikumbuki vizuri, lakini 14, 15 hapo. Unaona? Kwa hiyo inategemea tunasimama katika engo ipi.
Ipi?
Sawa sawa? Yes, lakini tunapozungumza mtoto kwa maana hii ambapo tunaweza tukamfundisha hivi ambavyo tunafundisha hapa, ni kuanzia umri wa mwaka 0, kuanzia anapozaliwa mpaka miaka 12 pale.
12 ndio mtoto.
Yeah. Yeah.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu unakuta mtu mwingine ana miaka kuanzia labda 25, tuseme 20, 25 kwenda mbele huko 30, 35.
Yes.
Unakuta kwenye sehemu ya watu amefanya kitu alafu kuna mtu mwingine anaibuka anasema huyu jamaa bado ana utoto mwingi sana.
Uh-huh.
Yaani ndio maana nimekuuliza kwamba matendo ya kitoto tunahesabu katika kipindi kipi ambacho mtoto anatakiwa.
Yeah.
Na huyu sasa mtu ambaye anaambiwa hivyo tutamweka katika kundi gani? Kwa nini bado anaambiwa kwamba huyu jamaa bado ana vitu vya kitoto sana?
Okay. Anaweza akawa anaambiwa hivyo kwa kuzingatia aina ya malezi ambayo amekulia au amepitia. Anaweza akawa anafanya yeye akijua ni jambo jema, kumbe sio jema. Au mwingine anafanya kwa bahati mbaya. Anafanya kwa bahati mbaya. Sasa bahati mbaya wakati mwingine ukishafanya, mtu mwingine anaweza asijue, itategemea lile jambo linamwathiri mtu kwa kiwango gani. Kwa hiyo yeye hatasema kwamba ilikuwa ni bahati mbaya, si ndio? Ataanza kucount kwamba wewe kwa sababu umeniumiza, kama ilikuwa ni umenitupia labda jiwe, si ndio? Kwa hiyo naanza kucount yale maumivu yangu nikisema kwamba wewe umeniumiza, lakini ukweli ni kwamba pengine amefanya kwa bahati mbaya. Lakini kama ni sehemu ya matendo yake, Hapo kunakuwa na shida, na kwenye malezi sasa huko tutakuja tuone vizuri.
Unaona kuta kabisa kwenye kundi la watu mtu anazungumza alafu mwingine anakuja anajenga hoja, huyu jamaa bado ana utoto mwingi sana. Maanake labda nikasema tumweke katika ile kundi, tukiona kuna vitu vinajirudia rudia vya utoto, ndio maana tunasema bado ana utoto mwingi. Leo tunaangazia namna ambavyo tunaweza tukajenga au kutengeneza tabia ya mtoto.
Naam. Mm.
Malezi.
Malezi. Kimsingi malezi tunasema ni urithishaji wa tabia, misimamo na mienendo kutoka kwa mzazi kwenda kwa mtoto. Na katika kipindi hiki tunategemea kwamba mtoto au mzazi lengo lake ni kumsaidia mtoto awe na maadili yanayokubalika katika jamii.
Katika jamii,
Sawa? Kwa hiyo tunategemea kile anachomrithisha mtoto alisi kitu ambacho kinafanana na jamii inayomzunguka, asije akarithishwa kitu ambacho hakifanani na mahitaji ya jamii.
taji ya jamii
Sawa sawa? Yes, unajua kwa jinsi tulivyo, mambo yanayofanyika kwenye jamii moja yanaweza asifanyike kwenye jamii nyingine, si ndio? Kwa hiyo ni muhimu mzazi anapomwandaa mtoto mara nyingi lazima azingatie yale mambo ambayo yanakubalika kwenye jamii. Kwa mfano kuna mambo kama kusalimiana, si ndio? Kushukuru, kumwonea mtu huruma kwa kumpa pole na mambo kama hayo hapo. Haya ni mambo ambayo nafikiri kwenye jamii yanakubalika, si ndio? Kwa hiyo tunategemea mtoto ajengwe katika misingi hiyo, ajue hayo maneno walau ya kuanzia, maneno ya mapokezi katika misingi hiyo, basi tunaona kwamba at least mtoto anaweza kanani vizuri.
na tunaitafsiri kwa lugha hiyo kwamba hayo ni malezi.
Ya, ni malezi.
Pengine kumbe jamii pia, au tuseme malezi bora au kutokuwa na tabia njema, kwa sababu malezi ndio yanapelekea tabia iwe nzuri au mbaya.
Yes. Mm, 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 mm.
Pengine kwa asilimia kubwa wakati tuna zamani, lakini sasa hivi inabidi tukubali tu kwa sasa kwamba mambo yamekuwa mengi na changamoto zimekuwa nyingi, kwamba zamani walikuwa wanasema mtoto wa mwenzako ni mtoto wako.
Mm. Mm. Mm, mm. Ni mtoto wa jamii.
Ehe. Yaani mtoto wa kwako ni wa mwingine pia, kwamba yani wewe mtoto wako na mimi naweza nikamfundisha nikamrekebisha na mambo yakaenda vizuri, lakini sasa hivi wa kwako ni wa kwako, na nikikuta umemkanya hatutaelewana.
Mm, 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 mm,
Pengine malezi ambayo yanatolewa na jamii ndo matokeo ya sasa ya mtoto ambaye tunamuona huku nje, yaani kwamba tukimuona Innocent tunachukua picha ya nyumbani, yaani tukiona matendo ambayo anayafanya Innocent kwa sasa, ni moja kwa moja tunaichora picha ya nyumbani kwao,
mm. Okay. Yes. Mm, mm. Kuna msemo mmoja unasema hivi, nionyeshe rafiki yako nikwambie tabia yako. Sawa sawa. Maana yake mimi nikitaka kukuelewa vizuri, sihitaji kukuona wewe kwa asilimia zote. Nahitaji kuangalia tabia za watu waliokuzunguka, alafu naweza nika draw conclusion. Umeona? Kwa hiyo hata hivyo ambavyo unaniuliza kwamba labda nione aina fulani ya tabia kwako. Je, sasa hii hapa naweza nikaanzia wapi kukuelewa vizuri? Naweza nikaenda nikaangalia kwenye familia yako jinsi ambavyo umekuwa, nikajua kwamba okay, huyu mlengo wake wa makuzi ulikuwa katika mfumo huu. Kwa hiyo mwisho wa siku na draw conclusion kwamba aina fulani ya tabia ambayo mtu fulani anaifanya ni matokeo ya malezi ambayo amepatiwa kutoka nyumbani.
nyumbani kwake, kwa jamii inayomzunguka.
Naam. Kwa jamii inayomzunguka au kwenye familia yake.
Aha.
Naam.
Haya malezi ni hatua ambayo imekuwa changamoto na sana leo inabidi tuliweke sawa hili kama ulivyozungumza, kwa sababu changamoto imekuwa kubwa sana.
Naam. Yeah. Mm.
Wazazi kwa asilimia kubwa, yani hilo tukatae tukubali, wamekuwa hawashiriki sana moja kwa moja katika malezi ya watoto wao, na mwisho wa siku mtoto akija kuwa na tabia ambazo si nzuri, mnarudi sasa kama familia kuanza kulaumiana kwamba imekuwaje wakati huu mtoto anafanya hiki kitu, nyie mlikuwa wapi?
Mm. Mm. Yeah. Naam. Mm. Mm.
Au we babu ulikuwa wapi?
Mm.
Mama ulikuwa wapi? Katika swala zima la malezi, Wafanyakazi wa ndani, mimi sipendi sana kutumia neno ambalo limezoeleka huko mtaani kwamba beki tatu, sipendi sana kulitumia.
Mm. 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 Mm.
Ndo kwa asilimia kubwa ameachiwa sana kama swala la malezi kwa watoto.
Mm. Mm.
Hii katika kukua na kumjengea tabia ya mtoto ina shida yoyote? Yaani wazazi hawashiriki kwa asilimia kubwa katika kufanya malezi ya mtoto, lakini bahati mbaya au nzuri anaachiwa mdada wa kazi katika kufanya malezi
Tuliweke hivi, yule dada wa kazi akipatiwa do's and don'ts, mambo ya kufanya na yasiyo ya kufanya, mambo gani amwelekeze mtoto na mambo gani asimwelekeze mtoto, sawa.
mtoto
Akiwa anajua hivyo, basi anachokilea au mtoto anayelelewa pale anaweza akalelewa chini ya maadili ambayo hayana shida. Lakini si kazi ya dada wa kazi, dada wa nyumbani kumwachia malezi peke yake. Mama, baba, mko bize, lazima mkumbuke kwamba huyu mtoto mwisho wa siku ni wa kwenu, sio mtoto wa dada wa kazi.
dada wa kazi.
Sawa sawa. Kwa hiyo wanawajibika kwa namna yoyote, pamoja na kwamba mtamfundisha huyu dada wa kazi wa namna ya kukaa na mtoto. Kumfundisha mtu ni swala moja, na yeye kuanza kuishi vile ambavyo wamefundishwa ni swala jingine. Kwa hiyo lazima pamoja na kwamba mnafundisha mnaweza mkamfundisha labda binti wa kazi namna ya kuenenda na maadili yanayotakiwa pale nyumbani, it's fine, lakini haishii hapo. Lazima tuwe na follow up za kutosha kuangalia kwamba kile mlichokifundisha, je, huyu anakifanya? Hiyo ni eneo moja. Lakini ya pili, kuna mtu unaweza ukakuta hafundishwi, sawa, hafundishwi, yeye amechukuliwa kutoka alikotoka.
Kwa sababu naye pia amelelewa katika malezi ya kwao ndio mkamleta hapa.
Naam. Yes. Yes. Kwa hiyo unapokuta anakuja, maana yake na yeye ana ethics zake, sawa, ana tabia zake.
Kabisa.
Kwa hiyo akija atakuja anafanya yale ya kwake. Kwa hiyo jambo hili inawezekana anachokifanya pale isiwe ni tabia ambazo zinatakiwa. Kwa hiyo inatakiwa kumwelekeza ili ajue nini anatakiwa kukifanya na nini anatakiwa kukifanya. Sasa ukimwacha akafanya kile anachokijua yeye, sidhani sana kama unahitaji kumlaumu kwa sababu hukumwambia. Ndio maana hata mtu anapoajiriwa lazima anapewa kuna kitu anaita job description. Sawa, kwamba wewe umeajiriwa, majukumu yako yatakuwa ni haya.
Ni haya.
Sawa sawa. Hii kujua, hii kupangiwa kwamba jukumu lako ni hili, unapewa mipaka, nini unatakiwa ufanye na nini ambacho unatakiwa usifanye. Usipoteze muda kwenye jambo ambalo halikuhusu. Sawa sawa. Kabla ya kuendelea mbele, naomba labda tuone hali ya maadili kwa jinsi kwa maana ya takwimu, tuone hali ikoje kwa Tanzania.
Na nilikuwa narudi hapo.
Naam.
Yes, twende. Umeniwahi katika hilo swali, ndio nilikuwa nataka nije hapo ili tuweze kufahamu pakoje sasa kwa sasa.
Ya. Okay. Nilikuwa nasoma tafiti moja imefanyika mwaka 2018 na imefanywa na shirika moja linalojihusisha na kupambana na watoto wa mitaani mwaka 2018. Na hii ripoti ilizinduliwa kwa wakati huo Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Watoto, Jinsia na
Maalum.
makundi maalum, wanawake, sawa. Kwa hiyo katika hii tafiti yenyewe ilifanyika katika mikoa mitano, miji mitano, sawa, miji mitano ikiwemo Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Mbeya na Iringa. Sawa? Miji hii mitano. Sasa katika ripoti hiyo inasema kwamba watoto zaidi ya 6,000 hawa wanatoka nyumbani kwao asubuhi wanaingia mtaani, ikifika jioni wanarudi majumbani kwao. Sawa sawa. Kwa wakienda mtaani ni wale ombaomba wanatafuta na nini kama vitu vya namna hiyo.
Sawa.
Sawa? Hiyo ni kwa mchana. Lakini usiku wanasema kwamba watoto zaidi ya 1,000 kwenye hii miji ambayo nimeitaja hapo, zaidi ya watoto 1,000 wao wanaingia usiku, na hawa wakiingia usiku hawarudi wapi? Nyumbani.
Ndani.
Kwa hiyo hawa ni moja kwa moja wanaenda mtaani.
Ndani.
Sawa sawa. Ndio hawa sasa tutawakuta wakati wote, na ukienda labda darajani hapo Ubungo, utakuta wapo na maeneo mengine ambayo yanazunguka miji hiyo.
Wapo.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hali ikoje. Na zaidi ya hapo wanasema kwa mujibu wa ripoti hii inasema kwamba pamoja na changamoto nyingine, lakini malezi inaonekana ni tatizo kubwa. Yaani hawa watoto wanasababishwa na malezi nyumbani kwao, ndio maana wanaona wanatoka kwenye majumba yao wanakuja mitaani. Hiyo ni eneo la kwanza. Lakini eneo la pili, nimepata mwaka jana nimepata kutembelea mahabusu ya watoto kwa hapa mjini, lakini ukiangalia watoto walioko pale wanasema sio kubwa au wanaripoti kwamba wamefikishwa pale kwa sababu ya changamoto ya maadili, changamoto ya kimalezi nyumbani.
Ya watoto
Sawa. Kwa hiyo watoto wote ambao wengi ambao wanafika pale, ukiachana na wengine ambao wako pale pia kwa makosa mengine mengine, lakini inaonekana kwamba malezi ndio tatizo kubwa linalosababisha hao watoto kufikishwa pale kwenye kituo cha
cha hayo mahabusu ya watoto ni malezi
mahabusu ya watoto, ni malezi. Unaona? Kwa hiyo hii inatuambia kwamba kuna shida kubwa. Lakini ukienda mbali, hata ukiangalia kwenye ripoti ya Mheshimiwa Rais, alikuwa anazungumza habari ya maadili. Unakuta mtu mzima, labda mama, mtu mzima kabisa mwenye umri ambao umekwenda, kijana amekaa kwenye siti, labda kwenye vyombo vya usafiri, lakini mtoto hataki kusimama kumpisha mama au baba, si ndio?
za usafiri. Kusimama
Kwa hiyo hii peke yake inakuonyesha kwamba namna gani maadili na malezi kwa shida, kuna shida katika eneo.
namna gani ili tabia hapa katika la malezi.
Yes. Yeah.
Tuhitimishe hivi katika swala zima la malezi kabla ya kuendelea kuangalia vitu vingine.
Naam.
Mdada wa kazi pale nyumbani katika 100% ashiriki asilimia ngapi za malezi ya mtoto?
Naam.
Yaani kwako wewe tu kama mtaalamu wa saikolojia ukiangalia hali ilivyo kwa sasa, katika 100% dada wa kazi katika malezi ya mtoto labda wa bosi wake anatakiwa ashiriki walau asilimia ngapi
Mimi naweza nikasema anatakiwa dada wa kazi ashiriki katika malezi labda kwa asilimia 25 peke yake, 75 iwe kwa wazazi.
zibaki kwa wazazi?
Sasa utaona kwamba asilimia kubwa huyu mtoto ni wa wazazi. Kwa hiyo kumpa asilimia 75 dada wa kazi, mama akabaki na asilimia 25 au baba akabaki na asilimia 25, hapo patakuwa na shida sehemu fulani.
Changamoto
Halafu tujue kitu ambacho ni cha kwako, kitu cha kwako wewe ndio una uchungu nacho. Kwa hiyo ukipeleka uchungu wako kwa mtu mwingine, usifikirie kwamba ataushika utamuuma kwa namna ambavyo
unambapo wewe unauhisi. Na hapo ndo changamoto ilipo. Yaani watu hawawezi kweli, hawawezi kuhisi maumivu ambayo wewe uliyapitia pengine katika kuhakikisha mpaka ule mtoto
Yes. Yes. Hebu tuzungumze tu katika hali ya kawaida. Mama amekwenda hospitali, si ndio? Mama ndio anajifungua, au tuseme baba na mama wote ndio wanahusika katika kufikiria huyo mtoto, sawa? Uwepo wa huyo mtoto anaanza na mawazo ya hawa watu wawili, sawa sawa. Sasa kama kweli wamempata huyu mtoto ambaye tunajua kuna watu wamekaa mtaani wanamuomba Mungu, miaka inakwenda miaka inarudi, lakini hawapati mtoto, si ndio? Unampata mtoto unamuacha, unaona kwamba kuna mtu mwingine ambaye anawajibika kukulelea. Anyway, katika mazingira ya kumlea mtoto lazima tuone kwamba wazazi jukumu hilo hakuna namna ya kulikwepa.
kulikwepa,
Na tukitoka hapo tuende turudi nyuma kwamba jukumu la malezi lisiwe jambo la mama na baba peke yake. Turudi kama kipindi ambacho tumetoka huko nyuma kwamba jukumu la malezi liwe la jamii nzima, kwa sababu mtoto mimi nachoamini kwamba mtoto akiwa ni mwizi ataanza kuiba nyumbani, lakini baada ya muda atakwenda kuiba mtaani,
na akishaiba mtaani ndo ulimwengu wanasema utakuja kumfundisha na kumshughulikia.
utakuja kumshughulikia.
Katika nukta hiyo mwanasaikolojia, tuweke nukta hapo, alafu tukirejea tutakuja tuangalie namna sasa ni tabia, aina za malezi, namna ambavyo tunaweza tukaitengeneza tabia ya mtoto.
Naam. Naam.
Ni mambo mengi ya mazuri ambayo tuko nayo kwa siku ya hii leo. Na nikusii tu mtazamaji wa Tumaini Television uendelee kusalia nasi. Mada ndo hiyo ya moto kweli kweli, namna ambavyo unaweza ukatengeneza tabia kwa mtoto, namna ya ushiriki wa malezi ili mwisho wa siku tupate kizazi ambacho kina mwenendo mzuri katika jamii yetu. Tunaenda mapumziko mafupi, tupate walau maji kidogo, alafu tukirejea tutaendelea na mada yetu kwa siku ya hii leo. Karibu.
Nyumba bora hujengwa na mwanamke, lakini pia mwanamke huyu huyu ni pambo la nyumba, na panapoharibika kitu kwenye familia, mwanamke huwa wa kwanza kulaumiwa. Tukutane hapa hapa kujadili kwa kina. Karibu kwenye Nyota ya Mwanamke.
Nyota ya Mwanamke, Jumapili saa 8:30 mchana na marudio Jumanne saa 3 kamili usiku hapa hapa Tumaini Television.
Mtazamaji, upendo upendo, yani nikikwambia katika kwaya hii kuna pea pea wewe.
Na wao walikuwa wanawafundisha watu katika misingi hiyo hiyo. Sasa wale waliopata misingi kutoka kwenye huo mfereji hawasepetuki.
Oh. Jamani, wanapendeza eh? Mtazamaji, kwa Yesu ni raha eh? Kuimba raha eh?
Uliniona toka mbali.
Naam, na kama ndo kwanza unajiunga nasi, hii ni Tumaini Television na hii ni Maisha Clinic. Karibu sana maisha na kualika tena katika sehemu ya pili ya Maisha Clinic. Tulikuwa mapumziko mafupi na sasa moja kwa moja tumerejea kwa ajili ya kuendelea na mada yetu. Na kama ndo kwanza unajiunga nasi, hii ni Maisha Clinic kama nilivyosema, na tunazungumzia namna ya kutengeneza tabia kwa mtoto. Unawezaje kuitengeneza tabia hii kwa mtoto wako? Basi endelea kushiriki nasi, lakini pia kuna namba ya maoni ambayo inapita hapo chini. Hakikisha unatutumia maoni yako. Kama una swali lolote, una ushauri wowote, basi sisi tutausoma na tutahakikisha basi tunaufanyia kazi. Katika mitandao ya kijamii pia tunapatikana kama inavyoonekana hapo chini. Kwa nambari za simu ukihitaji kutoka kwa mwanasaikolojia yangu, basi hapo mwishoni atakuja kuzitaja ili muweze kuwasiliana na mambo mengine yaweze kuendelea. Turejee sasa katika mada yetu. Kuna aina ngapi za malezi?
Aina za malezi tunasema kuna aina nne. Sawa? Kuna aina nne na kila aina ina umuhimu wake kwa namna yake. Sawa? Aina ya kwanza tunasema ni malezi ya kidemokrasia au authoritative parenting. Sawa? Aina hii ya kidemokrasia yenyewe baba au familia, baba na mama wanawajibika kutengeneza sheria, kutengeneza utaratibu, kuweka kanuni, kuhakikisha mtoto anaufuata. Sasa namna anavyoufuata ni kazi ya wazazi kumwelekeza mtoto kwa nini tumeweka sheria hii hapa, ni kwa nini tumeweka utaratibu huu, ni kwa nini unahitaji kuwa na tabia hii ambayo tunakujengea.
Hizi
Kwa hiyo hapa mtoto anawajibika kuuliza maswali kadiri anavyoweza kuhakikisha kwamba anaelewa ile sheria, taratibu na kanuni na miongozo yote ambayo wazazi wameiweka katika kundi hii ili aweze kuwa na tabia ambazo familia inazitegemea.
zile sheria na taratibu inaitegemea
Naam. Kwa hiyo hapa mtoto kwa mfano nitoe labda mfano labda tuseme mtoto anaitwa labda Desmond, si ndio? Amewekewa sheria kwamba sisi mtoto akifika miaka 3 lazima aende shuleni. Sawa sawa. Kwa hiyo baba atamfundisha mwanae au atamfundisha Desmond ambaye nimemtaja hapa kwamba Desmond, wewe umri umefika wa kwenda shuleni. Kwa nini tunataka uende shule ukiwa na miaka 3? Tunataka uende shule na miaka 3 kwa sababu tunataka uanze kusoma mapema na hatimaye umalize ukiwa na umri mdogo. Ukisha umaliza na umri mdogo, maana yake ni kwamba utaanza kufanya yale mambo mengine ya mtaani ukiwa na umri mdogo. Kwa hiyo utakuwa na muda mwingi wa kutumikia taaluma yako, ujuzi wako na kuhakikisha kwamba unaona faida ya ujuzi na maarifa ambayo unayo au umeyapata. Kwa hiyo katika misingi ya namna hiyo, mtoto hapa anakuwa anaelekezwa kila kitu, kila hatua. Sasa mimi nimetolea tu katika eneo moja la elimu, lakini kunaweza ikawa katika shughuli yoyote ile, mtoto lazima aeleweshwe kwamba hapa maana yake ni hii, tunafanya hivi kwa sababu hii.
elimu yote hapa pia
Sawa sawa. Kwa hiyo hiyo ni aina ya kwanza. Aina ya pili ya malezi tunasema ni tunasema ni malezi ya kimabavu, authoritarian parenting, sawa sawa. Kwa hiyo aina hii ya kimabavu yenyewe mzazi anaweka sheria, kanuni na taratibu, miongozo. Kazi ya mtoto ni kuhakikisha anafikia mahitaji ya zile sheria zilizopo pale.
Anazifanya ni kile ambacho ya mzee zoe, yaani hiyo iwe isiwe
Baba anasema, mara nyingi unakuta baba au mama anasema nimesema hivi, sawa sawa, hivyo hivyo.
na iwe hivi,
Unaona? Kwa hiyo mtoto mara zote atawajibika kufuata sheria ambayo amewekewa. Kwa hiyo
chaguo jingine
hana chaguo, hana option ya kuchagua kwamba nifanye hiki au nisifanye hiki, niulize hiki au nisiulize hiki.
yaani nisiulize, yaani
Ye kazi yake ni baba amesema kwa mfano, hizi nguo zinatakiwa zifuliwe, nimeacha nguo hizi zinatakiwa zifanyeje?
zifuliwe,
Zifuliwe. Baba akija anataka akute nguo zimefanyeje?
zimefuliwa,
Zimefuliwa. Sasa mtoto hata akipata changamoto, kwa mfano amekosa sabuni, sawa sawa, baba anataka akute nguo zimefuliwa, sawa sawa.
nguo zimefuliwa.
Inakuwa kama vile jeshini, Jeshini kwamba unafanya alafu baadaye ndio unauliza.
Unauliza
Umeona? Kwa hiyo hii hapa mtoto kazi yake ni kutekeleza kile ambacho ameelekezwa, hawezi kwenda zaidi ya pale ambapo ameelekezwa. Kwa hiyo hiyo ni aina ya pili ya malezi. Aina ya tatu tunasema ni malezi huru. Malezi huru ambayo haya tunasema permissive parenting. Sawa. Sasa katika eneo hili la tatu, baba na mama wote wanashirikiana kutengeneza zile kanuni, sheria na taratibu, si ndio?
za familia
Na za familia, katika level ya familia. Sawa sawa. Lakini hakuna hata mmoja ambaye anathubutu kuzisimamia zile sheria.
na kuzifuatilia, je, zinatekelezwa?
Yes. Kwa hiyo utakuta kama mtoto anakosea, utasikia labda baba anakuambia ngoja tumsubirie mama yako, wewe utajuana na mama yako, sawa sawa. Au baba yuko kazini kwa mfano, mtoto anakosea, mama anamwambia mtoto kwamba wewe msubirie baba yako atakuonyesha, si ndio? Kwa hiyo unakuta ni kusukumiana mzigo.
Mzigo
Hakuna mzazi ambaye yuko tayari kuwajibika.
anawajibika,
Unaona? Hakuna mzazi ambaye yuko tayari kuwajibika kuhakikisha kwamba anamuonyesha hili ni baya, hutakiwi kufanya hiki, unatakiwa kufanya hiki hapa. No one is responsible. Sawa?
yaani itakavyokuwa
Itakavyokuwa ni hivyo hivyo. Unanielewa?
sawa.
Kwa hiyo hiyo ni aina ya tatu.
Ya tatu
Lakini aina ya nne tunasema ni malezi huria. Tuna huru na huria.
na huria
Sasa hii ni neglect parenting. Sawa? Ile tumesema ni permissive. Sawa? Sasa kwenye hii hii neglect parenting yenyewe inakuwa hivi. Baba na mama wanaweza wasione hata umuhimu wa kuweka zile sheria.
manake hiyo nifungulia tu ondoke,
Ndio maana ni huria sasa. Sawa sawa. Kwa hiyo baada ya yani wajibu mkubwa wa baba na mama ni kuhakikisha wanatoa yale mahitaji ya msingi. Mtoto anatakiwa kupata ada ya kwenda shuleni, anapewa ada, nenda.
nenda.
Umesoma haujasoma, hiyo sio kazi yetu.
Haujasoma sio swala letu.
Mtoto anatakiwa kula, tunatoa pesa ya chakula, sawa sawa.
Hela ya chakula umekula haujala
Umekula hiyo sio kazi yetu. Halafu unakuja labda mtoto ameishiwa nguo, atasema kwamba baba nimeishiwa au mama nimeishiwa nguo. Atapewa pesa kwa ajili ya kununua nini? Nguo. Amenunua nguo ya aina gani? Si kazi ya wazazi. Kwa kazi yao ni kuhakikisha tu wanatoa kile wanahitaji, kwamba mahitaji ya msingi wanatoa, lakini yametumika vipi?
hawajibiki. Kila ambacho mtoto anakitaka kwa
Hapana. Kwa mfano kipindi kilichopita tulikuwa tunazungumza habari ya afya bora kwa mama mjamzito.
haiwezi. Mama mjamzito
Moja ya jambo ambalo tulizungumza hapa ni pamoja na lishe, mlo kamili, si ndio? Sasa ukiwa unampa mtoto chakula, lakini unampa pesa akajitafutie chakula, maana yake ni kwamba Zile nutrients wewe hauzingatii.
ajinunulie chakula
Kwa hiyo yeye atakula vile anavyovisikia yeye pasipo kujua vina content ya aina gani na kila anapokula kinamsaidia nini kwenye mwili wake.
Gani
Kwa mwisho wa siku utakuta mtu anakula aina moja na unaweza ukakuta hata anakuwa na obesity. Sawa?
bila
Kwa sababu atakuwa anakula kile anachokiona kwake yeye kinamvutia, sio kwa kuzingatia vile vitu.
kinamfaa.
Na ndio maana kuna watoto wengine unaweza kukuta yeye anachagua chakula tu. Sawa? Anachagua chakula kwa nini? Kwa sababu ameshazoea mazingira ya kula kile anachokitaka yeye. Wakati mwingine tunatakiwa kuwachanganyia watoto wapate ladha tofauti tofauti ya vyakula, kwa sababu pia vyakula vina nutrient tofauti. Kwa kufanya hivyo unamsababisha mtoto apate nutrient katika namna tofauti tofauti, na mwisho wa siku zinajenga mwili wake. Na sio hivyo tu, mahitaji yoyote lazima yawe controlled, yaongozwe na mzazi, ajue kwa nini hiki kinafanyika, kinalenga nini, mwisho wa siku iweje. Sawa sawa. Kwa hiyo yote haya yakifanyika ndio yanamsaidia mtoto kuwa yule ambaye tunamtaka. Lakini ukimwachia tu peke yake anaweza akafanya vile akijua kwamba yeye anafanya vizuri, kumbe sio vizuri.
Tumezungumza kuna malezi ya kidemokrasia katika familia, lakini tumezungumza malezi ya kimabavu, lakini tukazungumza malezi huru na malezi huria.
Naam. Naam. Huria. Naam.
Na shida kubwa ipo hapa katika swala zima la malezi, japo zote zinaweza zikawepo katika jamii yetu, lakini naweza nikasema hizi huria ndo naona ipo sana katika jamii nyingi.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Lakini ukija pia kwenye hii ya mabavu, yani nimesema utaenda kulima na utaenda sawa, nimekwambia kachote maji, haijali kama ulivyosema, haijalishi wewe unaumwa, mtoto anaumwa anafanyaje, nikute maji.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Eh. Mm. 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 Mm.
Tena kuna wamama wengine naweza nikatolea mfano, tukiacha nitawazungumzia pia wababa.
Mm.
Kuna mama mwingine anakwambia nikute hivyo vyombo vimeoshwa,
Okay. Mm.
ole wako nikute havijaoshwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mtoto hapati hata muda wa kuelezea sababu gani labda itamfanya ashindwe kuosha vile vyombo.
Mm. Mm. Mm.
Mwisho wa siku atajilazimisha kufanya, labda alikuwa anaumwa, atajilazimisha, lakini mwisho wa siku tunaweza tukapata madhara.
Mm. Yeah.
Ndo hizi ambazo naziona sana kwenye jamii, huria kwamba wewe unachohitaji kwa wazazi unapewa, lakini wazazi mwisho wa siku hawafuatilii ni kipi ambacho umekifanya.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Nitakupa mfano mmoja kwenye hii ya huria.
Mhm.
Mtoto anakuwa na baba, naomba pesa, nahitaji labda kununua kitu fulani, anapewa ile hela, lakini mzazi hafuatilii kama kweli yule mtoto ameenda kununua labda kitabu.
Mm.
Mwisho wa siku ndo tunakuja kupata watoto akipata ile hela anaenda kwenye makundi ambayo si mazuri, anaenda kuungana na wenzie, wananunua vitu ambavyo si vya kimaadili ya Kitanzania, labda ya Kiafrika.
Mm. Mm. Mm.
Ndio mwisho wa siku tunakuja kupoteza watoto kwa sababu ya kutokufuatilia kama ulivyosema.
Mm. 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 Mm.
Tuje sasa katika swala zima kulingana na hizo aina za malezi ambazo tumezisema, ni tabia gani ambazo sasa tunaweza tukazipata kwa mtoto au zinaweza zikatengenezwa kutokana na hiyo au hizo aina za malezi zote nne?
Naam. Mm.
Mimi nimejaribu tu kugusia ambazo huwa naziona na kutana nazo katika jamii yetu, huria na hii ya mabavu.
Okay. Okay. Ningejisikia vibaya kama nisingepata swali la namna hiyo. Kwa hiyo nakushukuru sana kwa swali zuri. Muhimu zaidi leo tunazungumza habari ya malezi, na katika malezi tunataka kurithisha tabia. Hilo ni swala la muhimu sana ambalo mtu anatakiwa kulifahamu. Sasa tunapozungumza habari ya malezi ya kidemokrasia, ni tabia zipi ambazo tunaweza tukazijenga kwa kutumia aina hiyo ya malezi? Kwa hiyo tabia hii hapa kama ambavyo tumeona, cha kwanza kabisa tuna malezi haya yanamsaidia mtoto kupata confidence, anakuwa anajiamini. Sawa? Mtoto tujue kwamba mtoto kujiamini au mtu kujiamini kunaanzia na kujua kile kilicho sahihi. Sawa sawa. Sasa mtoto anapata nafasi ya kudadisi, ya kuuliza mambo mengi ambayo anaona yeye hayafahamu. Kwa hiyo akiuliza akayaelewa, maana yake huyu anapata confidence. Hata atakapoulizwa na mwenzake, hata atakaposimamia, atakuwa anajua kwa nini anasimamia jambo hilo. Kwa hiyo hii ni eneo la kwanza kwamba tunategemea mtoto wa namna hii awe na confidence. Lakini mtoto wa katika eneo hili atakuwa na akili ya udadisi. Mtoto ataweza kudadisi kwamba okay, baba ananipa room ya mimi kuuliza hiki kinakuwaje, hiki kwa nini kiko hivi, kwa nini natakiwa kwenda shule mapema, kwa nini nisichelewe, na anapata majibu kwa usahihi. Kwa hiyo mtoto anatengeneza ile akili ambayo ni inquisitive, kwamba akili ambayo itakuwa ni dadisi.
Sawa sawa. Lakini eneo lingine, mtoto huyu atakuwa na ubunifu. Huyu mtoto ni kumwambia kwamba ukimruhusu mtoto akawa na uwezo wa kuuliza na kufanya kila kitu ambacho anaona kwake anahitaji kukifahamu, mwisho wa siku atakuwa na ubunifu kwa sababu ana uwezo wa kufungua boksi na kuanza kuangalia nje ya boksi. Sawa sawa, kitu ambacho kwenye maeneo mengi au malezi mengi ambayo watoto wengi wanakuwa na tatizo katika maeneo haya. Kwa hiyo huyu hapa hata ukija katika mahusiano akiwa baba sasa, atakuwa baba bora kwa sababu ameona upendo, ameonyeshwa upendo na wazazi wake na ameushuhudia. Sawa sawa, ameishi katika mazingira ya upendo.
Kabisa.
Hiyo ni eneo la kwanza ambayo tunasema malezi ya kidemokrasia au authoritative parenting.
Demokrasia,
Lakini tunakuja aina ya pili ambayo ni hii sasa ambayo unasema kwamba ni malezi ya kimabavu.
mabavu
Sasa hii aina ya pili yenyewe inaua confidence. Yani mtoto hawezi kuwa na kujiamini. Kwa nini? Kwa sababu mambo mengi anatakiwa kufanya kukidhi yale mahitaji ya sheria.
ya sheria.
Sawa? Hahitaji kuhojihoji.
Yaani anachotaka ni kuumiza kichwa ili sheria
Sawa? Atimize. Umesema nifue. Hata kama nimeona sabuni haipo, wewe unataka mimi nifue. Sawa sawa? Kwa hiyo hunipi room, mtoto hapati room ya kuuliza kwamba baba, lakini nimeona sabuni hakuna, kwa sababu wewe umeacha labda nguo asubuhi.
ya kuuliza sabuni hamna,
Wewe unakwenda kazini unamwambia nimeacha nguo sehemu fulani, naomba zile nguo nikute zimefuliwa.
imefuliwa.
Si ndio? Kwa hiyo mtoto amekuja hana sabuni, baba ataanza kumuona kwamba mtoto ana kiburi, ataanza kumgonzi, yes, vitu vya namna hiyo.
Mgombeza na kumpiga
Kwa hiyo hii inaua ile confidence kama nilivyosema, lakini pia inatengeneza hali ya upweke kwa sababu huyu mtoto kwa vyovyote vile utakuta baba anamkatalia kwamba usiende kucheza na wenzako, si ndio sheria?
kwa mtoto.
Kwa hiyo mtoto kama hiyo ndio sheria, anachokifanya sasa ni kuhakikisha kwamba anakidhi yale mahitaji ya baba. Sawa, nimekatazwa kwenda kukutana na wenzangu, lakini tunajua kwamba binadamu he is social being, sawa, lazima ajamiane na watu wengine, lazima akutane, lazima hii vitu vya namna hiyo.
Nimekatazwa kwenda na wenzangu wengine, yes, na watu tubadilishane mawazo,
Sasa kama haya hayaonekani, haya mtoto hawezi akayafanya, maana yake atatengeneza tabia ya yeye kuwa peke yake. Sasa akiwa na tabia ya kuwa peke yake, tutegemee hata katika malezi yake atakuwa na shida, kwa sababu atakuwa ni mtu wa peke yake. Hawezi akawa na, anaweza akawa na shida akawa anashindwa kujua namna ya kutatua, si ndio? Kwa sababu wakati mwingine tunahitaji kuongea. Nikija nikiwa na tatizo mimi nikaja nikakwambia kwamba nina changamoto hii na hii na hii, unaweza ukanipa ABC ya namna ambayo labda wewe uliwahi kupitia changamoto ya namna hiyo ukaifikia ukasuluhisha kwa namna fulani, si ndio?
ukaivuka
Lakini hiyo ni aina ya pili ya malezi.
ya malezi
Lakini aina ya tatu ambayo tunategemea tupate tabia ni hii hapa tumesema permissive au malezi huru.
huru
Malezi huru, haya malezi yanamsababisha mtoto asijue baya na zuri.
nzuri,
Sawa sawa. Yeye katika maisha yake hapa, huyu mtoto atakosa ile kuamua,
maamuzi
atakosa maamuzi. Sijajua utanisaidia. Ngoja nitoe mfano mmoja hapa. Unaweza ukaenda sehemu ukakuta mtu amekuwa tu na umri mzima, umri wa utu uzima, lakini unakuta mtoto labda ameungua moto, si ndio? Au mtoto amemwagikiwa na maji ya moto. Sasa baada ya kuungua, kinachotokea pale, yeye anaanza kulia, kama ni mama au baba, anaanza kulalamika, anashika simu anampigia baba yake, baba au mama, kwamba baba, unaona mwanangu ameungua, ninashindwa cha kufanya, nitafanyaje? Baba anaweza kumwambia okay, kwa sababu anasema kile unachokipanda ndicho utakachokivuna.
vuna
Sasa ukishaona mtoto anashindwa kujisimamia hapo, ujue kuna sehemu alikosea. Sawa? Kwa hiyo baba atamwambia okay, labda hapo jirani yako, yani unapokaa hakuna jirani wa karibu, mchukue mtoto mpeleke hospitali.
jirani, peleka hospitali,
Sawa? Au subiria mimi nakuja, kama anakaa karibu, subiria nakuja tumpeleke hospitali.
kuja peleka hospitali,
Sawa? Lakini ilikuwa inatakiwa tu kwamba huyu mtoto ameungua, basi achukuliwe, afanyiwe huduma zile za kwanza, na akitoka pale pengine apelekwe hospitali, si ndio?
ameungua maji, hospitali.
Sasa kuanza kulia, kuanza kupiga simu, unamwacha mtoto anaendelea kuumia pale. Pengine inaweza ikawa ni hali nyingine mbaya ukasababisha mtoto.
Kwa sababu ya kutokufanya maamuzi sahihi kwa wakati.
Yes. Na sasa wakati mwingine huyu mimi nikimkuta namna hiyo simlaumu. Sawa? Narudi sasa kule kwenye kiini cha mzizi kwamba okay, umempigia simu baba, umempigia mama.
Mzizi.
Probably hapa ni kwa sababu ya hawa kina mama ambao walishindwa kukuelekeza wewe unatakiwa kufanya nini, ile misimamo ulitakiwa kuijenga, mitazamo hukujengewa. Ndio maana sasa unakuja sasa hizi unaanza kusumbua watu, unaanza kuwasumbua. Tunategemea kadri mtu anavyokuwa awe anaweza kujisimamia. Sasa akianza kutegemea misaada kutoka kwa watu wengine inakuwa shida. Huo mfano mmoja. Mfano mwingine ambao naweza nikakupa, kwa mfano unaweza ukakuta mke na mme wanakaa wanajadiliana, bwana nataka tujenge nyumba. Sawa? Labda mwanamke anamwambia mme wake kwamba nafikiri wakati sahihi wa kujenga nyumba umefika. Sawa? Tunahitaji tuanze kuplani, tuone tutakavyoanza kujenga. Mtoto atakwambia kwa mwanaume anaweza akakwambia, katika hili nadhani hebu subiri kwanza. Hiyo kusubiri, anatoka anaenda kupiga simu kwa baba, kwa mama, si ndio? Unaona? Kwa anapiga simu, mama, hebu hii kuna hii hapa, mi na mke wangu ananiambia kwamba tujenge nyumba.
Kuna moja nafanyaje hivi.
Sasa wewe unaonaje hii? Unaona?
Malezi huru
Malezi huru hayo. Kwa hiyo unakuta mtoto atashindwa kuwa na maamuzi yake binafsi. Maamuzi yote atakuwa yanategemea yani msaada kutoka kwa watu wengine.
wa watu wa mtu mwingine ndo amfanyie.
Amsaidie mawazo hayo. Naam, aina ya nne ni hiyo neglect parenting au tumesema huria, sawa sawa.
Tumalizie katika ya nne, malezi huria.
Malezi haya nayo hayatofautiani sana na aina ambayo tumemaliza kuisema hapo. Lakini katika hili eneo mtoto atakuwa pia mpweke, atakuwa na tabia ya kuwa mpweke, lakini atashindwa kujua baya na zuri.
Mpweke,
Kubwa zaidi atashindwa kuwa na kiwango, atakuwa hana kiasi. Sawa?
kwa sababu hamna mtu ambaye anamlimiti
Yes, atakuwa hana kiwango kwa maana hii kwamba yeye ameshazoea kila kitu kinapatikana.
kipo
Sawa? Akiomba hiki kinapatikana, akiomba kile atakipata.
kana
Kwa hiyo katika maisha lazima tujue kwamba haiwezekani wewe ukawa unapata kila siku. Hata kwenye kanuni za biashara zinakataa, si ndio? Leo unaweza ukauza sana, kesho usiuze, si ndio? Leo unapata hiki, kesho unakosa kile, si ndio? Leo hata kwenye nani, labda leo unaweza ukafaulu hata shuleni, si ndio? Unafaulu sana, kesho unafaulu kidogo, si ndio? Hii inatuonyesha kwamba dunia ilivyokaa, kuna milima na mabonde, na vyote hivi ni vitu ambavyo mwanadamu lazima avipitie.
avipitie
Kwa hiyo ukizoea aina moja ya maisha, mwisho wa siku inakuletea shida.
maisha. Nakushukuru sana.
Naam.
Nakushukuru sana ndugu yangu kwa maelezo hayo, na kushukuru sana mtaalamu wangu.
Naam.
Muda kwetu si rafiki tena, kuna dakika kama 3 hivi tumalizie namna gani sasa ambavyo tunaweza tukatengeneza tabia kwa mtoto. Tumpe sasa angalau mtazamaji wetu wa Maisha Clinic ambaye kwa sasa anatufuatilia popote pale nchini Tanzania, ambavyo anaweza akashiriki na kutengeneza sasa tabia ya mtoto.
Labda kwa sababu ya muda ni yataje tu, alafu mmoja kwa uchache.
Kwa kuyagusie, yes, tuyagusie kwa uchache angalau.
Kwa hiyo kuna njia, mimi nitapendekeza njia tatu. Zinaweza zikawepo njia nyingi za kutengeneza tabia, lakini mimi kwa leo naomba nipendekeze njia tatu.
Sawa.
Njia ya kwanza ni kwa njia ya kuona, tunasema observation learning. Njia ya pili nasema ni reinforcement. Reinforcement kwa maana ya zawadi, sawa, zawadi. Njia ya tatu napendekeza njia ya punishment au adhabu, sawa sawa.
Kuadhibu.
Sasa tuanze na reinforcement, sawa. Reinforcement ni njia ambayo mzazi anaweza kuitumia kutengeneza tabia ya mtoto wake. Hii inafanyikaje? Kwamba mtoto anapofanya jambo zuri anatafutiwa zawadi, sawa sawa. Kumpa zawadi maana yake ni kwamba kuhamasisha hilo tabia iendelee.
Iendelee.
Tunayaona haya yanafanyika mashuleni, shule ambazo watu walimu wanaelewa wanatumia hiyo. Kwa hiyo unakuta wanatoa madaftari, wanatoa peni, wanatoa labda mathematical set na vitu vya namna hiyo.
Hiyo njia. Toa nini buku
Kwa hiyo pale ni kumwambia umefanya vizuri mtoto, endelea tabia hiyo, na tunawahamasisha watu wengine huku watafute ili tuje siku mwisho wa siku tuwape zawadi.
Endelea. Wengine waige.
Hiyo ni positive reinforcement. Lakini tunakuja katika hiyo hiyo inawezekana ni negative reinforcement. Sawa? Ni zawadi hasi. Sawa sawa. Mtoto umegundua kwamba yeye anaacha kufanya vizuri kwenye masomo. Sasa mimi nasema kwenye masomo kwa sababu watu wengi tunaelewa kwamba kwanza kusoma kwa mtoto saizi ni lazima.
Ni lazima. Ehe.
Kwa hiyo nakisema hivi nafikiri inaeleweka.
Inaeleweka.
Sawa. Kwa hiyo nasema kwamba umegundua mtoto hafanyi vizuri. Sawa sawa. Unaangalia labda baba au mama, unaangalia labda anapenda kutizama TV, si ndio? Anapenda kutizama TV nyumbani. Kwa hiyo unamwambia mwanangu, kwa kuwa umefanya vibaya masomo, hatutakuruhusu uangalie TV mpaka pale utakapoanza utakaporudisha ufaulu wako. Kwa hiyo hapa maana yake ni kwamba tumeondoa, na usiishie hapo, mwambie na kwamba hata sisi tutashindwa kuangalia TV, tutashindwa kupata taarifa kwa sababu ya makosa ambayo wewe umeyafanya.
Umeyafanya.
Sawa sawa. Kwa hiyo mtoto kwa kufanya hivyo ataenda anatengeneza akilini mwake kwamba okay, kumbe kuangalia TV nilipewa kama zawadi. Sawa sawa.
Ili nirudishe ule nirudishe.
Ili nirudie, inatakiwa nirejeshe ufaulu wangu shuleni.
Nirejeshe ufaulu wangu
Sawa sawa. Kwa hiyo hapo utakuwa unatengeneza tabia kwa kutoa reward negative. Sawa sawa. Hiyo ni aina ya kwanza. Sasa labda tuzungumze punishment.
kwa haraka, kwa sekunde chache.
Nizungumze kwa haraka na nafikiri hiyo ya mwisho. Sawa. Tunaposema punishment ni adhabu. Sawa sawa. Kutoa adhabu hata vitabu vya Mungu vimeruhusu. Sawa sawa.
Usimnyime mtoto mapigo,
Mapigo. Sawa sawa. Sasa kusema mtoto mapigo hatusemi kwamba afanyiwe ukatili.
ukatili, hapana.
Sawa sawa. Haiko hivyo. Sasa kitu cha muhimu ambacho mzazi anatakiwa kufanya ni kwamba lazima kuwe na uhusiano kati ya adhabu na ile kosa alilolifanya.
Alilolitenda viendane
Sawa? Viendane. Sio mtu anafanya kosa mwezi ulioisha, wewe unakuja kumwadhibu mwezi mpya. Maana yake anatengeneza uhusiano upi kati ya kosa na adhabu?
kosa na adhabu ambayo imekuja kutolewa.
Sawa. Kwa hiyo mtoto anapokosea usiseme baba atakuja kunani, au mama hapo hapo kwamba umefanya hivi, madam nilishakwambia usifanye hivi mara ya kwanza, mara ya pili, sasa leo mara ya tatu nakuchapa.
Akichelewa
Na nikikuchapa si kwamba nakuchukia.
na.
Wewe kwa jinsi ulivyo ni mtoto mzuri, lakini kwa sababu umefanya hili kosa, ili imekufanya uwe mbaya, na nachapa ili lilo kosa litoke.
Asante sana ndugu yangu kwa kushiriki nasi na nashukuru sana kwa elimu ambayo umeitoa kwa wana maishani, kwa watu wa Maisha Clinic. Naamini ni elimu pana sana, na hususan eneo ambalo tumeligusa kwa leo ndio jamii ya kesho na kesho kutwa.
Naam.
Malezi yakiharibika ndipo ambapo taifa limeharibikiwa. Tunaweza tukaharibu leo, lakini matokeo yake tukayaona miaka ijayo.
Naam.
Asante sana ndugu yangu, nikushukuru sana, na tuendelee kushiriki maishani.
Asante sana, kushukuru. Asante sana.
Hii ni ya kwetu, lazima tufikishe elimu kwa jamii.
Sahihi kabisa.
Asante sana mtazamaji wa Tumaini Television, kwa wewe ambao ulikuwa unatufuatilia kuanzia muda ambao tumeanza mpaka sasa tunatamatisha kipindi chetu cha Maisha Kliniki. Tunasema karibu karibu maishani. Tulikuwa tunazungumzia namna ya kutengeneza tabia kwa mtoto, unaweza ukaitengenezaje? Basi amemalizia hapa mtaalamu wangu, mwanasaikolojia wangu hapa, naamini elimu ambayo ameifikisha hapo basi imekuwa njema sana. Namba ya maoni ambayo iko chini hapo, maoni yako na kuhakikishia ya kwamba nitaenda kuyafanyia kazi. Kwa kumalizia, watajie namba ya mawasiliano ambao wanaweza kukupata ili kwa mawasiliano yoyote yale basi waweze kukufikia.
Naam, nakushukuru. Facebook napatikana kwa jina la Gilbert Apolinari. Lakini namba za simu napatikana kwa namba mbili. Namba ya kwanza ni Voda ambayo ni 0769 10 82 86, 0769 10 82 86. Namba ya pili ni Halotel ambayo ni 0629 300 140. Kwa hiyo huwa nashauri kwamba mtu anapopata shida apige, sio kutuma message, apige na katika zile working days, yani siku za kazi kuanzia saa 2 mpaka saa 9:30 hapo naweza nikamsikiliza na nikamsaidia.
Asante.
Nakushukuru.
Unaweza ukampata na ukamfuatilia mtaalamu wangu, mkayazungumza, mkayajenga ili kusaidia kuelimisha na kuipeleka jamii yetu mbele zaidi. Nikutakia wakati mwema, tukutane tena kwa kipindi kingine kijacho ili tuweze kuyajenga na kuyaangalia yale ya kimaisha zaidi ambayo yanaweza kutusaidia kesho na kesho kutwa. Jina langu ni Innocent John na aliyefanikisha mambo yote yakaenda vizuri kabisa nyuma ya kamera ni Joseph Peter. Asante sana mtu imara, umehakikisha masuala yote yanakwenda vizuri. Bye bye na nikutakia wakati mwema na asante kwa kutazama Tumaini Television, asante kwa kutazama Maisha Kliniki.